Tumeona Pirates, tumeona movie zetu tunauza master, tumeona wanasiasa wengi walikuja kwenye msiba wa Kanumba, tukatoka pale jamani, hivi na hivi na hivi, mipango ikaanza anza, imekufa, imepotea. Kwa hiyo mimi nadhani
Steve,
sipo.
kuna uvumi au tetesi ambazo zilithibitishwa na upande mwingine, ilibaki kuthibitisha kwako kwamba wewe na JB mlishakuwa na uhusiano na mwanamke mmoja katika kipindi nani Bongo Movie anaitwa Odama, na inasemekana kwamba uhusiano ulianza na wewe ukaja ukamtema JB akajitwalia, kabla ya kumtema baadaye na yeye kuingia kwa Shamsa Ford. Hebu liweke plain hili swala.
Usitufiche bwana. Mimi nataka sifichi, nataka kukwambia tu kwamba maneno yapo na hayakatazwi. Na hasa unapofikia kwamba kioo cha jamii, kuna kila neno asubuhi linaweza likaamka na wewe ukalipokea. Mimi silikatai neno, lakini nakataa uhalisia kama kitu kweli sijakifanya au bwana JB hajakifanya. Tunapogombana wasanii tunagombana, lakini tunagombana kwa aina ngapi za hapa na pale. Si tuligombana na JB kwa mambo ya kazi, hatujawahi kugombana na JB kwa mambo ya wanawake, kwa sababu kwanza namheshimu kiumri na mimi na yeye ni vitu viwili tofauti. Leo mimi siwezi kugombania mwanamke na JB kwa sababu yeye ana mke, mimi na mke, tunajiheshimu, kuna distance ipo hapa katikati. Kwa hiyo nadhani mimi nasema hiyo kitu, lakini tunaweza tukawa tu karibu katika haya maisha hapa na pale, lakini kitu kama hicho hamna kwa kweli.
Swali langu la msingi ilikuwa sio na wewe na JB kugombea mwanamke, ungenielewa vizuri.
Yeah.
Nilisema hivi, uliwahi kuwa na uhusiano na Odama, ulivyomwacha wewe JB naye akajitwalia. Yaani ilikuwa swali la msingi.
Sijawahi kuwa na uhusiano na Odama hata siku moja.
Ni kweli hizo habari?
Yeah.
Hivi labda mimi niulize kitu kimoja. Unajua umezungumzia swala la kuleta Bongo Movie mpya ambayo inakuwa ni safi tofauti na ile ambayo tunasema ni kilio cha ngono na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni issue ambazo zimekuwepo. Yaani kuna uongozi ambao ulikuwepo Bongo Movie ambao nao ulisimama ukasema kuna taratibu, kuna miiko, kuna katiba. Kwa sababu najua katiba ilikuwepo, miiko ilikuwepo.
Ndio.
Lakini naamini unataka useme kwamba uongozi ambao ulipita ulishindwa kufanya hivyo, kwa sababu kama miiko ilikuwepo, katiba ilikuwepo, lakini still mambo machafu yalikuwa yanafanyika Bongo Movie. Sasa wewe unataka kututhibitishia kwamba uongozi uliopita Bongo Movie ulikuwa hauko strong. Wewe ndio utakuwa strong kuhakikisha kwamba yale ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi kile ambacho katiba ilikuwepo, miiko ilikuwepo, lakini yalikuwa yanafanyika hayatafanyika sasa hivi.
Nataka kukuambia ndugu yangu kwamba kila uongozi una mazuri unafanya na una mabaya unafanya. Katika uongozi wa Ray kuna mazuri ulifanya na kuna mabaya umefanya. Na ndio maana mpaka tukafikia uchaguzi. Uongozi wa Ray mimi sitaki kuongelea sana, lakini uongozi wa Ray kama uongozi mazuri yake yameenda yamepita, lakini uongozi huu wa kwangu mimi, mimi hapa leo nimekuja kuongelea uongozi wa kwangu mimi, sio uongozi uliopita wa mtu mwingine. Huo mimi haunihusu hata kidogo. Mimi naongelea uongozi wa kwangu mimi na niliyoyaona kuanzia kundi linaanzishwa mpaka hapa lilipofika, kwa kuwa nilikuwa nalo bega kwa bega. Najua madhaifu ya kundi, najua wajinga tuko wangapi, najua wenye akili wapo wangapi kwenye kundi, najua wenye uchungu na sanaa ya nchi hii ili waweze kupiga hatua wako wangapi. Kwa hiyo hilo mimi langu kwangu nadhani ni la msingi kukaa nao hawa ndio kutengeneza hii.